You will fellowship for us
Na kuwahudumia walio mbali na hapa
and minister to everyone who is here.
ambao wanatufuatilia kupitia mtandao wa kijamii.
Those who are following us through the media.
Bwana Yesu, upako wako uwe pamoja nao huko waliko,
Jesus Christ, your plan be with us all these days.
ukawajibu haja yao
You answer the desires of our hearts together with us.
pamoja na sisi katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mimina mafuta mabichi juu yangu
Pour your anointing oil upon us,
ili niweze kusema siri za ukuu wako
so that I may minister the secret of your kingdom.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Amen. Clap for Jesus.
Basi unaweza kukaa.
So maybe seated.
Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi.
We thank God so much because He has been with us.
Mungu wetu ni baraka.
Our God is a blessing.
Mungu wetu ni mshindi.
Our God is a victory.
Mungu wetu anaweza yote.
Our God is able for everything.
Hakuna lisilowezekana kwake kwa jina la Yesu Kristo.
Nothing is impossible to Jesus. In Jesus' name.
Tunaamini Mungu anajua haja zetu.
We believe that Jesus knows the desires of our heart.
Nikukaribishe sasa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kanisa la Talitha Cumi lililopo Dodoma nchini Tanzania.
I welcome you now to listen to the word of God today. From the Church of Talitha Cumi, we are here in Dodoma, here in Tanzania.
Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Danieli
Today's message, we are getting from the book of Daniel,
sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 16.
chapter 1, verse 1 up to 16.
Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 16.
Daniel, chapter 1, verse 1 up to 16.
Maneno haya tumeyapa ujumbe unaosema,
These words, we have given the name God.
kichwa cha somo kinachosema
The topic of the word says,
faida ya kukaa na Mungu na kudumu.
the benefits of staying with God.
Faida ya kukaa na Mungu na kudumu na Mungu.
The benefits of dwelling and staying with God.
Nitaomba kila mmoja asikilize kwa makini
I'll pray. Everyone listen very keenly.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
I'll read as it is written.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya vijana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wana wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika nyumba ya mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya vyakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belshaza, Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi naogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na vinywaji chenu, na kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana wa hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo nitahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, watupe mtama tu tule na tunywe maji, kisha nyuso zetu zitazame mbele yako na nyuso za wale vijana watakaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kwa kadri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo.
Akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko ya wale vijana waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaondoa posho yao na chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
Amen. I'll read Daniel chapter 1, verse 1 to 16. This is what the Bible says. In the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, came Nebuchadnezzar, king of Babylon, unto Jerusalem, and beside it. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hands, with part of the vessels of the house of God, which he carried unto the land of Shinar, to the house of the God. And he brought the vessels into the treasure house of his God. Verse 3. And the king spake unto Ashpenaz, the master of the archers, that he should bring certain of the children of Israel, and of the king's seed, and of the princes, children in whom was no blemish, but well favored, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge, and understanding skin, and such as had ability in them to stand in the king's place, and whom they might teach the learning and the tongue of the children. Verse 5. And the king appointed them a daily provision of the king meat and of the wine which he drank, no nourishing them the 3 years, that at the end thereof they might stand before the king.
Basi natosha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Faida ya kukaa na kudumu na Mungu.
The benefit of staying and dwelling with the Lord.
Biblia inasema Mungu alimuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake.
The Bible says, God created a man with his face and
Kwa sura na mfano wake.
with
Haleluya. Mungu alimuumba mtu
God created a man
kwa sura yake na mfano wake.
with his face and his likeness.
Mimi na wewe ni sura na mfano wa Mungu.
Me and you is the face of God.
Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Danieli.
That's how it was to Daniel.
Sura ya Mungu ni mtakatifu,
The face of God is holiness.
na Mungu anataka na sisi tuwe watakatifu.
And God wants us to be holy.
Na kwa sababu anataka tuwe watakatifu, ni lazima tuanze kujifundisha maisha ya Mungu anayoyataka,
And because He wants us to be holy, we have to start teaching ourselves the life of God that He wants us to be.
ili tuchukue sura ya Mungu wetu.
So that we can just take the face of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa aliwaambia wana wa Israeli,
Moses told the Israelites
mtakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wenu ni mtakatifu.
that you will be holy because your God is holy.
Na ndiyo sababu wana wa Israeli maisha yao yote yalikuwa yakihangaikia utakatifu,
And that's why the Israelites, their lives was also to struggle for the holiness.
kwa sababu walikuwa wanatafuta sura ya Mungu kwenye maisha yao.
Because they were seeking the face of God in their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo maisha ya kwanza ya mwanadamu
So the first life of a man,
kabla ya kuumbwa katika mwili,
before he was created in body, he was created in spirit.
aliumbwa katika roho. Alikaa na Mungu mbinguni.
He stayed with God in heaven.
Lakini Mungu alipoumba dunia na akaamua kupeleka msaidizi
But when God created the earth, and he decided to bring the helper, who was just to tell the world,
atakayetawala hiyo dunia, akachukua mmoja ya wale malaika kule mbinguni
he took one of the angels from heaven,
ambaye alikuwa na sifa ambayo Mungu alitaka,
the one who had placed as a God of heaven, and he brought him on earth.
akamleta duniani. Alimleta duniani, lakini kwa kuwa asingeweza kutawala katika mwili, katika roho,
He brought him on earth, but because he could not domain in the spirit,
alimtengenezea mwili wa dunia.
he made the body of the world.
Ndio maana sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo
That's why from the book of Genesis chapter 2, verse
ule mstari wa 7 Biblia inasema Mungu akafinyanga mtu
The Bible says, God created a man with the land,
kwa mavumbi ya ardhi, alafu akapuliza pumzi ya uhai ndani yake.
and then he blew the air of living in his side.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yamesimamishwa na ardhi pamoja na pumzi ya uhai.
So the life of a man is starting from the land with the air, with the light of the life.
Kwa hiyo ile sura ya Mungu ikaingizwa kwenye udongo, ili huyu mtu pamoja na kuishi duniani na kufanya mambo duniani, lakini ndani yake alipaswa aongozwe na ile sura ya Mungu iliyoingizwa ndani yake.
And the face of God, it was important to the heart, so that this man, together with living on earth and doing everything on earth, but inside of him, he was supposed to be read with that face of God, which was inserted inside of him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kazi ya Mungu kwa mwanadamu huku duniani ilikuwa ni kumfanya mfalme, ilikuwa ni kuthibitisha sura ya Mungu na mfano wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, ili shetani na vitu vyote vikimwona mwanadamu
Amen. So the work of God in man, here on earth, it was to make him a king. It was to accomplish the face of God and the likeness of God in the life of a man, so that the devil and everything that is in the man, they see the face of God and the likeness of God.
waone sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ili kuonyesha Mungu alikuwa na mpango sahihi.
To show that God has a good plan.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 115
And the Bible says in the book of Psalms 115 and verse 16,
mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi wamepewa wanadamu.
the heaven is the heaven of God, and this side we are given the man.
Hili ni jambo la furaha sana.
This is a very just thing.
Dunia tumepewa sisi, dunia umepewa wewe, ili uitawale, ili uitunze, ili uilime, ili katika dunia ufanikiwe.
We are given the heart. We are given the heart so that you can domain, so that you can take care of it, so that you can ingest it. So in heart, you get the beneficial.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kuthibitisha sauti yake kwetu ni sahihi.
Now to accomplish this, the voice of God to us is okay.
Zaburi ya 8, Zaburi sura ya 8
Yes. Psalms chapter 8 and verse 6.
mstari wa 6, Biblia inasema Mungu alimtawaza mwanadamu kwa kazi za mikono yake, alimuweka wakfu, alimbariki ili afanye kazi.
The Bible says, God created the man in his own hands. He anointed him. He blessed him so that he can just work.
Kwa lugha za kidunia alimwapisha,
In the earthly language, he commanded
kama vile ambavyo rais akichaguliwa hawezi kuwa rais bila kuapishwa,
the way the president was elected. He cannot be a president without bowing.
kama vile mbunge atakavyotakiwa hawezi kuwa mbunge mpaka ameapishwa.
The way the MP is supposed to be. He cannot be an MP unless he is bowed.
Na
So, you and me,
wewe na mimi tumepewa kazi ya kukaa na Mungu, tumepewa nafasi ya kukaa na Mungu.
we are given the chance to stay with God. We are given the opportunity to be with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amina.
Sikiliza mtu wa Mungu, ni kweli tulizaliwa na baba na mama, ni kweli tulizaliwa kwa ushirikiano wa baba na mama,
Listen to this man of God. Yes, you are born just through the father and mother.
lakini mimi na wewe ni watu wa Mungu,
But me and you are God's sons.
tunaishi kwa sheria za Mungu.
We are living by the laws of God.
Ndiyo maana pamoja na kwamba baba yako ni baba yako,
That's why together your father or your mother is your mother.
lakini kama atakuua atahukumiwa kwa kosa la kuua,
But if she kills you, you'll be condemned by the laws of killing.
kwa sababu yeye sio mali yake,
Because you are not his.
yeye ni wakili tu,
Yeah, he is just a lawyer.
yeye anasimamia maisha yako, lakini mwenye mtu huyo ni Mungu.
Yeah, he's just mentoring. But the one who has that power is God.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mungu, unaishi kwa sheria za mbinguni,
So you are the man of God. You are just living by the law of heaven.
unaishi kwa kanuni za mbinguni.
You are living by the heaven of heaven.
Kanuni zinakutaka uishi maisha ya utakatifu, ukae katika maisha anayoyataka Mungu ili uweze kumpendeza Mungu.
The laws are intending to live the holy life. You live the way God wants himself, so that you can please him.
Hilo ndilo analolitaka kwenye maisha yako.
That's what God is. Amen. In your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumejifundisha habari za vijana wanne.
We've taught ourselves about four people.
Ni Danieli, Meshach, Abednego.
That is Daniel, Meshach, Abednego.
Haleluya!
Amen.
Hawa ni watoto wa Kiyahudi,
These
ni watoto waliozaliwa Israeli,
are people who are born in Israel.
wamezaliwa hawa.
They were born here.
Hawa ni Jews, hawa ni Wayahudi, walizishika sheria zote za Mungu, waliheshimu sheria zote za Mungu,
They are Jews. They were Jews. They honored the laws of God. They respected all the laws of God.
na Biblia inasema walikuwa wametoka katika familia za kikuhani,
And the Bible says they were from the high priest families.
walitoka kwenye familia za kikuhani,
They were from the high priest families.
walilelewa katika misingi ya sheria za Mungu
They were raised from the laws of God,
ili waweze kuishi maisha ya kimungu.
so that they can just live the life of God.
Lakini kwa bahati mbaya, watu wote waliokuwa wanakaa Yuda
But by the luck, those who used to be to stay in Judah, they were taken, and they were taken to Babel, in a new land.
walichukuliwa wakapelekwa Babeli uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yao huko yalikuwa chini ya sheria ya utawala mwingine.
Their life there, it was under another law.
Nchi ile haikuwa na Mungu walio nao wao,
That land was not having the law that they had.
walikuwa na miungu wageni,
They had
miungu wageni,
gods.
miungu ambayo ilikuwa inamwamini Baali,
The gods, those who could believe in Baal,
sio Mungu Jehova.
not the God Jehovah.
Wana sheria nyingine.
They have their law.
Lakini walipokuwa wamefika kule, mfalme akaamua kubadilisha akili ya Wayahudi.
But when they reached there, the king decided to change their minds.
Alijua kwamba asipobadilisha akili zao,
He knew if he could not change their minds,
ili wale wachache wawabadilishe walio wengi,
so that those few will change the many.
ili wale wengi kupitia walio wachache waweze kuwaamini na kufuata miungu ya Babeli.
So that those many, through those few, they could believe them and follow the Jews' gods.
Ndiyo maana Biblia inasema Ashpenazi ambaye alikuwa ni msimamizi wa nyumba ya mfalme
And that's what the Bible says. Ashpenaz, that was standing for the house of king, he was given the power
akapewa amri apite walipo Wayahudi,
to pass where the Jews were,
apite walipo Waisraeli, ili achague vijana wenye akili,
to pass where the Israelites were, so that he could choose the brightest guy,
achukue vijana ambao ni wazuri wa sura,
to pick the brothers, those who are very good and handsome in face.
vijana wanaojitambua,
The brothers who can just understand themselves, so that they can bring them.
ili waletwe wawekwe kwenye nyumba ya mfalme.
They put them there in the house of king, and was given the laws.
Na alipewa masharti. Jambo la kwanza, wapewe chakula cha anasa,
The first thing, they have to be given
chakula cha anasa, chakula, haleluya, chakula ambacho ni cha kifahari,
to be given. Amen. The food that is for the king,
ambacho kitabadilisha akili zao.
which will change their minds.
Kupitia chakula, watu wengi wanaingia dhambini.
Through the food, many people have entered into sin.
Chakula kina nguvu ya kubadilisha tabia yako.
The food has power to change your behavior.
Chakula kina nguvu ya kubadilisha imani yako.
The food has power to change your faith.
Ndio maana Mungu alikasirika wana wa Israeli walipokwenda kula chakula cha miungu
That's why God became annoyed when the Israelites went to eat God's food, the Canaanite food.
cha Wakanani. Mungu akamwagiza Musa awaambie wana wa Israeli kila mmoja achukue upanga amuue aliyekwenda kwenye chakula hicho,
God commanded Moses to tell the Israelites, everyone take the sword and kill everyone who went to that food.
kwa sababu alijua Mungu ndani ya chakula kuna nguvu ya kubadilisha akili ya mtu.
Because the new God, in food, there is power of changing the mind of a man.
Tangu wakati ule mpaka wakati huu, nguvu ya chakula kubadilisha maisha yako iko pale pale.
That since that time, up to date, the power of food to change your life is just right there.
Watu wengi wamebadilisha maisha yao kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya chakula.
Many people have been changed their lives because of food. Because of food.
Kuna watu wa dini fulani,
There is some people without of the denomination.
kuna watu wa dini fulani
There is some people from the certain Denomination.
huwa wana chakula.
They have food.
Kuna wakati mwingine wanachukua chakula, wanachukua mbuzi, wanachukua maini ya ndani,
That sometimes they normally take that food, they take that goat, they take the intestines, they cut,
wanakatakata, wanakaanga bila chumvi, wanaweka na asali, alafu wanasoma kisomo, alafu wanapitisha ile nyama.
then they roast everything, and they put the honey, and then they read some reading, and then they release the food.
Unaambiwa angalau uchukue finyango moja.
You are told at least to take one piece or two pieces.
Sikiliza, sio bure.
Listen, see, it's not in vain.
Kuna kitu kinapandwa ndani yako.
There is something initiated in that food.
Kuna kitu kinapandwa ndani yako.
There is something initiated inside of you.
Ni muhimu sana kujua ya kwamba wewe ni mtu wa thamani,
It's very vital to know that you are the important person.
mtu wa thamani.
The important person.
Kwa sababu hiyo, jiepushe sana kuhusu chakula.
Because of that, be very careful about food.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema jambo la pili, wakaambiwa wabadilishwe majina yao.
The Bible says, the second thing, they were taught, they have to be changed their names.
Unajua maisha yako yanasimamishwa na jina lako.
You know, your life is standing by your name.
Kupitia jina lako unaweza kuwa mshindi ama ukashindwa.
Through your name, you can be a victor or a failure.
Na ndio maana ni muhimu sana kujua jina lako lina maana gani.
And that's why it's very important to know what is the meaning of your name.
Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Yabesi.
There's one person in the Bible, is called Jabez.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza
In the book of First Chronicles,
ile sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema Yabesi alikuwa mtu mwema wa Mungu.
chapter 4, verse 9 and 10, the Bible says, Jabez was a good man to God.
Yabesi alikuwa anampenda Mungu,
Jabez loved God.
alikuwa na tabia nzuri, lakini maisha yake yalikuwa ya tabu.
He had a good behavior. But his life, it was for problems.
Anajitahidi kutafuta biashara na kufanya,
He tried to look for the business to do, but he failed.
lakini anashindwa, hawezi kupata faida.
He could not get the profit.
Alipomlingana Mungu,
When he was like, when he was like to God, when he seeked God, when he seeked God,
alipomtafuta Mungu, Roho Mtakatifu akamfunulia
the Holy Spirit revealed to him the problems here is coming from the name.
tabu yake inatokana na jina. Tabu yake inatokana na jina.
The problem is coming from the name.
Inawezekana na wewe tabu yako kwa sababu ya jina.
It is very, very possible that your problem is because of the name.
Yabesi akamfuata mama yake, akamwambia
Jabez followed his father and told him, Mama.
mama, wewe unanijua vizuri, unajua maisha yangu, unajua ninavyoishi, kwa nini sifanikiwi?
He told him, Mama, you know me very well. You know my life very well. You know the way I'm living. Why I'm not getting blessings?
Akamwambia, mama, naomba uniambie hili jina Yabesi maana yake nini?
He told Mama, tell me, this name Jabez, what is the meaning?
Biblia inasema mama yake akamwambia, hili jina maana yake uchungu,
The Bible says, and the mama told her, this name, the name is pain.
kwa sababu nilikupata kwa uchungu.
Because I got with pain.
Kwa hiyo nilikupa hili jina ili iwe kumbukumbu.
So I gave you that name so that it can be remembered.
Watu wengi waliopo leo maisha yao yanawakilishwa na majina yao.
Many people that are here, their lives, they are represented with their names.
Majina yao yanatengeneza kumbukumbu za mateso ya wengine.
Their names, they are making the remembrance of the names they are given.
Ndio maana ni muhimu kuwa makini
That's why it's very important to be king.
juu ya jina lako.
Because of your name.
Katika kitabu cha Mwanzo, wakati mtumishi wa Mungu Yakobo anatoka kwa mjomba wake,
In the book of Genesis, when Jacob comes from
kutoka kwa Labani, kwa anko wake, alipofika njiani, mke wake Raheli akawa anataka kujifungua mtoto.
his Laban, yes, when he came along the way, Rahel wanted to give birth.
Biblia inasema uchungu wake wa kuzaa ulikuwa mkali,
And the Bible says that the labor was so painful.
kwa hiyo akajifungua mtoto.
So he gave birth to a child.
Lakini baada ya kujifungua, aliponyanyua kichwa kutazama mtoto tu,
But after birth, when he just raised the head to see the son,
akawauliza wanaozalisha.
he asked the
Haleluya!
Amen.
Akawauliza wazalishaji,
He just asked them those who are
Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba nimepata mtoto gani?
So, what is the kind of person, I mean, a son of God?
Wakamwambia mtoto wa kiume.
They told them, a baby boy.
Akasema ataitwa Benoni.
And he said he will be called Benoni.
Benoni maana yake uchungu.
Benoni means pain.
Benoni maana yake uchungu.
Benoni means pain.
Lakini Yakobo alipokuja akaambiwa
But Jacob, when he came, he was told,
na wale watu waliokuwa wanamhudumia mke wake,
with those people who are taking care of his wife,
amesema mtoto huyu ataitwa Benoni.
he is saying, this son will be called Benoni.
Yakobo akasema hapana, huyu ataitwa Benjamin, mwana wa mkono wangu wa kuume.
Jacob said, no, this will be called Benjamin, the son of my right hand.
Huyu ndio sifa yangu.
This is my portrait.
Baba akabadilisha jina.
And father changed the name.
Sijui wewe jina lako nani?
I don't know what is your name.
Kuna watu majina yao sikujua,
There's people here, I don't know their names.
wengine sikusani,
The others I don't know.
wengine si kitu,
Wengine it's nothing.
wengine wanaitwa uchungu,
The others are called pain.
wengine wanaitwa mazoea.
The others are called mazoea.
Jina lako limebeba tafsiri ya maisha yako.
Your name, it is carrying the benefits of your life.
Ni vizuri ukajifundisha kuwa na jina jema.
It's very vital to teach yourself to have a good name.
Imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri, katika kitabu cha Mithali,
It is written from the book of Proverbs.
ni heri kuchagua jina jema.
It is good to choose a good name.
Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Biblia inasema wakaambiwa wabadilishiwe majina.
The Bible says they were told to be changed the names.
Sikiliza nikwambie, mtu akikubadilisha jina amebadilisha utambulisho wako,
Listen, I tell you, when Jesus changes your name, He has changed your definition.
amebadilisha maisha yako.
He has changed your life.
Na kama mtu amebadilisha jina kwa nia ya uovu,
And if God has changed the name, in a bad name,
maana yake ameharibu maisha yako.
meaning that He has destroyed your life.
Hebu mshike mkono rafiki yako, muulize jina lako nani?
Just hold your neighbor the hands. Ask him or her, what is your name?
Muulize jina lako nani?
Ask him, what is your name?
Muulize tena jina lako nani?
Just ask him, what is your name?
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua kuna watu wanaitwa George.
There is some people who call it George.
Unajua George maana yake vinyoleo.
You know, George.
Vinyoleo vile nywele za kwenye mikono au kwenye miguu.
Aha. George is that hair, heart hair?
Yes.
Yes.
Muulize mwenzako, je, wewe ni George?
Okay, it's your name George.
Muulize jina lako Yakobo.
Is your name Jacob James?
Yakobo maana yake tapeli
James, is the meaning of the word Jacob is the robber.
au laghai, mtu mdanganyifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Fuatilia haya majina.
We just do follow with these names.
Kuna mtu alikuwa rais wa Afrika Kusini
There is someone who was a president in South Africa.
anaitwa Jacob Zuma.
Was called Jacob Zuma.
Mpaka leo ana kesi.
Up to date, he has a case.
Ametumia ulaghai kuchukua mali ya serikali.
He used forgery to take the government properties.
Akaanza kuoa na wanawake wengi wengi.
And he started marrying many women.
Hayo mambo yametoka wapi?
Those things are coming from where?
Yametoka kwenye jina.
They are coming from the name.
Mwingine alikuwa anaitwa Thabo Mbeki, ndio rais wa kwanza duniani kuamua kujiuzuru,
The other one was called Thabo. He was the first president to
kuresign.
resign.
Huyo mtu aliachia urais.
That person, he just released the president.
Jina lina nguvu ya kuharibu maisha yako.
The name has power to destroy your life.
Muulize mwenzako jina lako nani?
Ask your neighbor, what is your name?
Muulize tena jina lako nani?
Just ask him, what is your name?
Haleluya!
Hallelujah.
Wazazi wetu walitupa majina ili wapate kumbukumbu ya mateso walioyapitia,
Our parents give us names so that we can just judge according to the problems they pass through.
lakini mateso yalikuwa ya kwao, sio ya kwetu.
But the problem was theirs, not ours.
Lakini watumishi wa Mungu Daniel, Meshaki na Abednego,
But servants of God, Daniel, Meshach, and Abednego, the Bible says, they refused
Biblia inasema wakakataa vyakula vya mfalme,
the king food.
wakakataa majina ya miungu ya Kibabeli,
They refused the names of the gods of Jews.
wakaamua kula mtama, wakaamua kula mtama.
And they decided to eat the millet. They decided to eat millet.
Walikana Mungu wao, ili kupata uhusiano.
They They stayed with their God so that they can just be close.
Ndio maana kila walipojaribiwa wapigwe,
That's what at every time they were tested to be beaten.
ile heshima yao kwa Mungu wao ilileta msaada kwao.
That honor to their God, it brought help to them.
Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuri la moto, lakini Biblia inasema Mungu alipowatazama akaona utakatifu ndani yao, akajiona ndani yao, aliona sura yake ndani yao, akaamua kushuka akakaa na wao kwenye moto.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were thrown in the fire. But the Bible says, when God looked at them, he saw holiness inside of them. He saw himself inside of them. He saw his face inside of them. And he decided to come down and stay together with that debate.
Moto wa kuyeyusha chuma haukuleta shida kwao.
The fire of melting the metal, it did not bring the problem to them.
Moto wa kuyeyusha chuma haukuunguza nguo zao,
The fire to melt the metal could not even destroy their clothes.
bali kamba walizofungwa,
Even the chains they were bound with,
kwa kuwa zilikuwa hazina agano na Mungu.
because they had no covenant with God.
Katikati ya moto wakaanza kupiga mapambio.
In the fire, midst of the fire, they started clapping and singing for the Lord.
Na mimi nataka nikwambie wewe, kuna faida ukikaa na Mungu, kuna faida ukikaa na katikati ya magumu, wakati watu wamechoka, wakati watu wamekata tamaa, wewe unapiga mapambio, kwa sababu Mungu atakuja juu, atakuwa na wewe kwenye moto.
And I want to tell you, there is a benefit of staying with God. There is a benefit of staying with God. In the midst of the problems, you are tired. Many have come down. And they are crying for God. They were worshiping the God. And God will be with them in the fire.
Biblia inasema Mungu atakuwa na sisi kwenye taabu zetu.
And the Bible says, God will be with us in the problem of ours.
Ndio maana ni wakati wa kubadilika.
That's why the Bible says, look at the situation.
Ndio maana kuna faida kukaa na Mungu.
That's why there is a benefit to be with God.
Shadrach, Meshach na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
wakatupiwa kwenye moto,
they were thrown in the pit of fire.
watu wakajua wamekufa.
People knew that they are already dead.
Lakini ajabu ni hii,
But the most important surprising is
wale askari wenye nguvu
the strong soldiers,
waliowatupia kwenye moto,
the ones who throw them in the fire,
moto wa Mungu ulishuka ukachanganyika na moto wa wanadamu,
the fire of God came down. And it was mixed up with the fire of men and the fire of God.
alafu moto wa Mungu ukatoka kuwapokea wakina Shadrach,
It came to receive Shadrach, Meshach, and Abednego.
kwa sababu wale maaskari hawakuwa na agano na moto wa Mungu.
Because the soldiers, they had no covenant with God.
Ule moto uliwaunguza, ule moto uliwaunguza, wakafa.
That fire destroyed them. That fire destroyed them. They died.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakawa hai.
But Shadrach, Meshach, and Abednego, they were alive.
Wakati Nebukadneza amekaa na baraza la mawaziri,
When Nebuchadnezzar, he was just with the elders.
wanajaribu kufanya mipango.
They were trying to do their plans.
Nani mtumishi wa Mungu, mfalme
And the king, Nebuchadnezzar, oh, he was confused.
amechanganyikiwa. Wakati anatembea namna hii,
When he was just walking like this,
alipotazama kwenye tanuri la moto
when he was looking in the pit of fire, he was surprised.
akashangaa. Alikuwa anajua watu wamekufa,
He knew that those people are already dead.
wameyeyuka, hawawezi lolote tena, lakini akawaona wamesimama,
They are already melt. They cannot do anything. But he just saw them standing.
halafu wanaimba nyimbo
And they were praising and worshiping.
kule ndani ya tanuri la moto.
Inside the pit of fire.
Hawana haraka, wanafaidi katikati ya mateso.
They were not in a hurry. Oh, they were just worshiping. In the midst of the problem.
Faida ya kukaa na Mungu
The benefit of being with God
ni pamoja na kuchukua msaada wa Mungu kwenye mateso.
is together with taking the help of God from in our life.
Nebukadneza akashika kichwa,
Nebuchadnezzar on the hand
akawaita wale maaskari, mlitupia watu wangapi mle?
and called the soldiers. Oh, how many people did you throw there?
Wakamwambia watatu.
And they said 3 of them.
Lakini akasema mbona sielewi, walikuwa watatu, sasa hebu njoni muone, angalia wako wangapi.
And Nebuchadnezzar said, why I don't understand. They were 3. But come and see. Oh, just look at this pit. How many are there?
Wakaona wako wanne, na mmoja wa wao ana nywele za kifalme,
And they saw 4 people. And one of them, he had a kingly hair, a good boy,
kijana mzuri mwenye macho kama mwale wa moto.
with very powerful lightning height.
Wanapiga makofi, wanamwabudu Mungu, wanasujudu, wanainuka, wanaimba wimbo huu: Bwana ni nuru yangu, mkimbilio langu, Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani?
And they were praising, clapping the Lord. And they were worshiping the Lord. And they were bound to the Lord. And they were coming up. And they were singing this song.
Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Nasema kwa sauti watu wote wasikie, simuogope Nebukadneza wala jeshi lao, nimwogope nani?
Yes. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaimba wimbo wa sifa katikati ya moto, wakiwa na Bwana katikati ya moto, watakuona unasifu, watakuona unamtukuza Mungu, watakuona unashangilia, kwa kuwa Mungu yuko upande wako.
They sang a praise song in the midst of the fire. And we are with the Lord in the water. They are seeing you are worshiping. They are seeing that they are praising God. They'll see you praising the Lord. The God is on your side.
Paulo anasema sio mimi ninaoishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Paul says, it's not me who lives, but Christ inside of me.
Kristo ndani yangu.
Christ inside of me.
Ukimwamini Mungu, ukikaa na Mungu, Mungu anaishi ndani yako.
If you believe in Jesus, you will live with God. God will stay with you.
Mungu anaishi ndani yako.
God will live inside of you.
Huwezi kuishi wewe.
You can't live you.
Maisha yako yanatawaliwa na Mungu.
Your life
Haleluya, haleluya.
is matter with God. Hallelujah.
Unajua sayansi inashindwa kuelewa.
You know, science can't understand.
Mtu anafunga bila kula siku 21,
A person is fasting without eating 21 days.
wakati wanasayansi wanasema
What the scientist says,
mwanamume anaweza kukaa bila kula siku 4,
a man is supposed to stay for only 4 days without food.
lakini mwanamke siku 7.
But a woman is 7 days.
Lakini wanashangaa, wanamwona mtu ameenda mlimani kufunga,
But they were surprised. They see somebody is going to the mountain to pray.
amekaa siku 21, amekaa siku 21.
He has stayed 21 days. He has stayed 21 days.
Kisayansi haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana.
Scientifically, it's very hard. But to God, all things are possible.
Kwa Mungu inawezekana.
To God, all things are possible.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
You are it's possible to man. To God is
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
nothing is impossible to man. To God is possible.
Hebu simama, hebu simama, sema kwa jina la Yesu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Just stand up. Just stand up. Say in the name of Jesus. Those who are impossible to man, to God is possible.
Yasiyowezekana kwa wanadamu,
To those who are impossible to man, to God is possible.
kwa Mungu yanawezekana. Kuanzia leo ninaanza kuishi maisha ya Mungu, ninaanza kukaa na Mungu.
From today, I'm starting living the life of God. I'm starting to stay with God.
Kila jambo nitafanya na Mungu kwa jina la Yesu.
Everything I will do with God. In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kukaa.
You may be seated.
Faida ya kukaa na Mungu.
The benefit of staying with God.
Shadrach, Meshach na Abednego alikaa na Mungu.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they stayed with God.
Sio kitu rahisi uende kwenye nchi ya watu
It's not something simple. You go to a foreign land,
alafu katika hiyo nchi upate uongozi.
and in that land, you get leadership.
Sio rahisi.
It's not easy.
Lakini kwa sababu walikaa na Mungu, Biblia inasema watakuwa kichwa sio mkia.
But because they stand with God, the Bible says that they'll be the head but not the tail.
Ukikaa na Mungu utakuwa kichwa sio mkia.
When you stay with God, you'll be the head and not tail.
Unakuwa mkia kwa sababu hukai na Mungu.
You will be tail because you don't stay with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wakati wa mfalme
The Bible says the time of the King Darius, yes, amen.
Darius. Haleluya. Wakati wa mfalme Darius,
The time of King Darius, hallelujah,
haleluya, alichagua wakuu wenye sifa 120
he chose the intelligence people 120
ili wasimame kumtafutia faida.
so that they may stand for his benefit.
Akatafuta wakuu watatu,
And he looked the three elders,
akamchukua pamoja na Danieli.
and he took the Daniel among them.
Katikati ya wale watatu,
In the midst of those three,
Danieli akawa kichwa chao.
Daniel was the head.
Watu wakakaa vikao, wamekasirika.
People, they stayed. They were annoyed.
Kwa nini huyu mtu mgeni
Why this foreigner
aje kuwa mtawala kwetu?
come and lead us?
Wakamtafutia visa.
And they started fighting him.
Hata mimi ninajua kuna wakati
And me, I know there is a time
wapo watu wanatafuta visa juu yako.
that people were raising evils to you.
Watu wanakaa vikao kazini,
Those who are putting meetings for you.
majirani wanakupangia mikakati, lakini kwa sababu unakaa na Mungu, Biblia
Neighbors, they are just the same. But then because you are staying with God, Listen to me, man of God.
Walikaa na Mungu, maisha yao yalitumikia sheria za Mungu wao.
They stayed with God. Their lives. Yeah, they just taught the laws of God, their God.
Walikuwa waaminifu katika kila jambo,
They were so faithful in everything.
na Mungu alikuwa upande wao.
And God was on their way.
Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu,
The Bible says, if God is on our side, who can be against us?
nani atakayekuwa juu yetu? Kama Mungu akiwa upande wetu, magonjwa gani yatakuwa juu yetu?
If God is with us, what kind of sicknesses will be on our lives?
Kama Mungu akiwa upande wetu, ni mchawi gani atakayetusumbua?
If God is on our side, which witchcraft will disturb you?
Mungu akiwa upande wetu,
If God is on our side,
bosi gani atakayetusumbua?
never mind whatever will disturb you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninamkumbuka binti mmoja kule Tabora,
I remember one of the daughter in Tabora.
anaitwa Zuena.
She's called Suena.
Siku hizi anaitwa Debora.
Today she's called Deborah.
Huyu binti alikuwa Muislamu, baba yake alikuwa shehe pale Tabora,
This daughter was a Muslim. The father was a sheikh in Tabora.
lakini aliposikia injili yule binti
But when that daughter heard the word of God, he decided to give her life to Jesus.
akaamua kuokoka, lakini akaishi maisha magumu
But he lived a very tough life
kwa sababu hakuweza kumwambia baba yake na mama yake na ndugu zake
because he could not explain to their brothers and sisters and the parents that she has saved.
kwamba ameokoka. Kwa hiyo alikuwa anakwenda madrasa,
So she was going to madrasa,
alafu anasubiri ikifika saa 10 jioni
and at the same time she used to wait until 4 o'clock
anakimbia kwenye kanisa lililopo karibu na Kitete hospitali
and go to the nearest church called THG
linaitwa TAG kwenda kufundishwa mafundisho.
to go to learn the word of God.
Lakini ndugu zake, kaka zake wakamtafuta, wakajua, wakampeleka kwa baba yake.
But the brothers there, they looked for her. They knew. They took her to their father.
Baba akamtandika viboko kweli kweli,
The father beaten her thoroughly.
maumivu mazito, maumivu ya mateso,
So painful. So painful.
mwili mzima ukatoka vidonda.
Everybody was full of wounds.
Alafu akamwambia, sitakuruhusu utoke,
And then he told her, I will never allow you to go.
utakaa ndani, kama kufa afadhali kufa, kwa sababu umeniharibia maisha yangu, umechafua Ukristo wetu, Uislamu.
You'll be inside here. If to die, die inside here. Because you've destroyed my life. You've destroyed our denomination.
Yule binti vidonda mwili mzima,
The daughter, the wounds, the whole body.
amechama chama mwili mzima, bila dawa, amefungiwa ndani.
Everybody, she was with the wounds. Because he was just locked inside.
Lakini yule binti alijua kitu kimoja,
But that daughter knew one thing: to be with God.
kukaa na Mungu. Akamwambia, wakati huo alikuwa hajui hata kuomba.
And that time she could not even know how to pray.
Kwa hiyo alikuwa anasimama, kwa sababu Waislamu wanatazama kibla, yeye anatazama hivi
So she was just looking opposite the other side of the Muslims,
ili ampate Yesu aliyempenda Yesu.
so that she can get to Jesus. When she loved Jesus, she said, Jesus,
Anasema, Yesu, kama upo kweli ndio unisaidie.
if you're there, really come and help me.
Anamaliza, anakaa kwenye kitanda.
She finished. And she could just stay in the bed.
Akikaa kwenye kitanda anaishi pale.
When she stays in the bed, she stays there.
Siku moja jioni akasikia mtu anafungua mlango,
One day in the evening, he had somebody opening the door.
akaingia ndani, akamkuta amekaa, akamwambia Zeana.
And he entered inside. And she found, he found her sitting.
Akanyanyua uso hivi, alijua labda baba yake amekuja kumalizia.
And said, Zena, and she looked up. She knew that daddy came to finish her.
Akampa soda,
But he gave her soda.
akampa keki, akampa na wali,
He gave her cake. He gave her rice.
akamwambia simama, akampaka mafuta vizuri kwenye mwili wote.
He told her, stand up. He applied the anointing the whole body.
Alafu yule mtu akaondoka.
And that person disappeared.
Sasa akashangaa, akapitia wapi?
So she was surprised, where is he coming from?
Baba na ndugu zangu wamekaa sebuleni,
My daddy brothers, they are in the sitting room.
na huku mlango wamefunga kwa nje,
And here the door is closed from outside.
amepitia wapi?
Oh, where has he come from?
Bwana Yesu atusaidie.
Praise Jesus.
Akala chakula. Sasa baba akaona siku ya tatu
So the dad saw the third day.
akienda kumtazama bado binti ana nguvu.
When she goes to see the daughter, she meets her, she's very strong.
Siku ya nne, siku ya saba,
The fourth day, the seventh day,
ukawa ndio mchezo.
Because it became again.
Yule mtu kila siku ikifika saa 2 anamletea chakula,
That money every day was coming with the food.
alafu anaondoka.
And then she could disappear.
Wakashangaa, badala ya kunuka vidonda,
So they were surprised, instead of smelling the wounds, oh, she's covering.
vidonda vinakuwa vizuri. Alafu ikifika saa 5 usiku anakuja mtu anamchukua, anamtoa nje, anaenda bafuni, anaenda kwenye bathroom,
When it becomes at 2 o'clock, the person comes. He takes her outside. He takes her to the bathroom.
alafu anamwambia oga.
And she tells him or commands her to take bath.
Anarudi ndani, anampa mafuta, alafu yule mtu anaondoka.
She comes inside. He gives her the anointing. And that person disappears.
Siku ya 20 wakashangaa.
The 20th day, they were surprised.
Yule baba akawafokea ndugu zake,
That dad rebuked the brothers.
inawezekana nyinyi mnamfungulia.
Maybe you're opening for her.
Akasema sasa nitachukua funguo.
And he said, I'll take the keys.
Akachukua funguo.
And the father took the key.
Siku 3 yule mtu anaingia, analeta chakula.
3 days, that person comes, brings the food.
Zeana alikuwa anajua kukaa na Mungu.
Sarah knew the secret of staying with God.
Kuna faida kubwa ya kukaa na Mungu.
There's a very big secret of staying with God.
Yule mwisho akamfungulia.
At the last minute, they opened for her.
Sasa yule baba akajua huyu mtoto kalogwa na mapepo ya Kikristo.
So that daddy knew that this daughter is which he has Christianity by any demons.
Akaenda Kigoma Ujiji, akaleta shehe anayeogopewa
And he went to Kigoma. He brought the share which is so powerful that land,
ili aje kumwangua huyu,
so that he can just come to witch the daughter,
kuyafukuza mapepo ya Kikristo.
to rebuke the Christianity demons.
Yule shehe akaja, wakawa wamekaa pale.
The sheikh came. As they were sitting down,
Alipoanza tu kusoma dua zake,
when he started reading the Quran,
akaanza kusikia anatandikwa viboko,
he started hearing that somebody is beating him.
yule shehe akakimbia, akamwambia mtoto wako simuwezi, mtoto wako simuwezi.
Sheikh ran away. He told her, you, my daughter, I cannot be able to fight you.
Yule baba akakasirika,
The dad became furious.
akamwambia umekuwa mchawi sana,
He told you, you have become so powerful.
una mapepo ya Kikristo,
You have Christians demons.
usipobadilika nitakuua.
If you don't change, I will kill you.
Sasa inafurahisha sana.
So this is so interesting.
Ikafika wakati mwezi wa Ramadhani,
It became the Ramadan month.
mwezi wa Ramadhani wakati wanafunga Waislamu,
When they are fasting, the Islam, it became a time.
ikafika mahali wakawa wamemfungia ndani.
They locked her inside.
Kwa hiyo yule binti yeye akawa anakaa ndani.
So that inside used to be inside.
Kwa hiyo wanapika mapochopocho yao,
So they could cook every kind of food, good food.
vitu vizuri, wanafuturu.
They break fasting.
Wao wanajua huyu atakufa.
So they knew that this one will die.
Lakini yule binti wakati anasoma kipeperushi kimoja,
But that daughter, when she was reading the brochures,
alisoma neno linasema kwa Yesu yote yanawezekana.
she read a word of God says, to God all things are possible.
Anasema akasimama akaweka mikono yake kifuani,
And she stood and put her hands in the chest
akamwambia Yesu, yote kwako yanawezekana.
and told Jesus, all things you are possible to you.
Mimi ninakufa na njaa,
I'm dying with hunger.
nitakufa.
I'll die.
Akamwambia, akasikia sauti inamwambia hutakufa.
And she heard the voice saying that you not die.
Akamwambia, si unaamini yote yanawezekana?
And Jesus, the voice says, you believe that all things are possible.
Sasa sikiliza, ikifika saa 2 usiku,
Now listen to me. When it reaches at 8 o'clock,
wakati wameshafuturu tayari,
when they have already broken their fasting,
wengine wameenda msikitini,
the others have gone to the mosque.
utakaposikia tu wamerudi,
And when they heard that they are back,
sema maneno haya: usingizi kutoka mbinguni wapige nyumba hii.
say these things. Oh.
Usingizi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Sleepiness from heaven may touch them or hit them.
Yes. Anasema akawa anakaa.
And she used to say,
Kilichompa akili siku moja,
what gave her wisdom one day?
akaenda kujua funguo nyingine baba yake alipoweka,
She knew where the other key was kept by the dad.
akaichukua akawa nayo kule ndani
And she took the key. And she was with it inside there.
na ile funguo.
With that key.
Kwa hiyo akishasema usingizi kutoka mbinguni wapige watu hawa,
So because they were heated with the Sleepless,
anasubiri dakika 15.
he could just wait for 15 minutes.
Akishasikia kimya,
When she had it quiet,
TV inaongea peke yake, watoto wadogo hakuna kelele,
the TV is speaking itself. The little children, no noise.
anafungua, anatoka, anasema nilikuwa nampenda sana baba yangu.
She could go and open the door. She could go out. She could say that I used to love so much my dad.
Anaenda anamkuta baba yake kashika remote,
She goes and meets the daddy holding the remote.
yuko kwenye kochi kalala,
He's just sleeping in the couch there.
anakoroma pamoja na ndugu zake.
He's just grooming together with the brothers.
Akienda jikoni anamkuta mama ameshika mwiko namna hii,
When she goes to the kitchen, she finds the mama is holding
amelala.
she's sleeping.
Anaingia pale, anapakua wali,
She enters. She could just get the food.
anaingia ndani, anakula,
She goes inside. She ate it.
akishiba anatoka, anaosha chombo, anaweka pale, alafu anarudi kulala.
When she's full, she could just go out to the utensils and wash and keep it there. And then she goes back to sleep.
Sasa wale watu watalala pale kwenye kochi,
So those people just sleep there in the couch.
wataamka saa 11 asubuhi,
They'll just wake up at 5 o'clock in the morning.
hawajala daku.
They have not even eaten anything.
Ikawa ndio mchezo wake,
It became a game.
kwa sababu alikuwa anajua kuna faida kukaa na Mungu.
Because she knew that there is a very benefit to be with Jesus.
Mwambie mwenzako kuna faida kukaa na Mungu.
There is a very good benefit to be with Jesus.
Sema kuna faida kukaa na Mungu.
There is a benefit to be with Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule baba akaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema siku hizi kuna usingizi wa ajabu, sijui kuna shetani gani kaingia.
That moment to a witch. She said, nowadays I'm very sleepy. I don't know what kind of demon is this.
Tukishafuturu tu saa 12 jioni,
From after we are breaking our fasting in the evening 6,
yaani tunapata usingizi wa ajabu.
yet we are just sleeping anyhow.
Wakamleta mchawi tena, akaagua,
They brought another witch. They did whatever they did, and he was hated.
akapigwa, akakimbia.
He ran away.
Yule baba akasema, unanichezea zeana,
That dad said, you are joking with me, Zuena.
nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe,
I'll kill you with my own hand.
nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe, lazima nikuue, huwezi kunitia aibu.
I'll kill you with my own hand. It's a must, I'll kill you. You cannot ashame me.
Akawaita ndugu zake, akamwambia, jamani, huyu asipokubali kuwa Muislamu tena
And he called the brothers. I said, if this one doesn't become a Muslim again, I'll kill her myself.
nitamuua mwenyewe. Yule baba alikuwa na bunduki ndani yake, shotgun.
And that dad had a pistol in his house, the shotgun.
Akaweka risasi 5.
He put the bullets in, 5 bullets inside.
Akawaita ndugu zake, akasema, kaeni hapa muone ninavyomaliza mwenyewe.
And he called the brothers and said, just stay here, you see. The way I'm finishing her myself.
Oh, mama aliposikia mtoto anakufa kwa risasi,
When Mama heard that the daughter is dying,
yeye hakutaka kumwangalia mtoto wake.
she could not even look at her.
Akaenda chumbani, ameinama kichwa namna hii,
She went in her room and just bowed herself.
amejaribu kumbembeleza mume wake, imeshindikana.
He tried to persuade the husband, it was home.
Mume akasema, ukifanya mchezo na kuua pamoja na mtoto wako,
The husband said, if you choke here, I will kill you together with your daughter.
siwezi kukaa na mwanaharamu nyumbani.
I cannot stay with this idiot person in the house.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Akachukua ile bunduki
And he took the shotgun.
akamwambia, uwe Mkristo, uwe Muislamu,
She told her, you either become a Muslim,
utaendelea kumkiri Muhammad ama utamkiri wewe Yesu?
you continue confessing about Muhammad, or you confess Jesus.
Yule binti akasema, siwezi kumwacha Yesu mzuri namna hii,
And that daughter said, I cannot leave the good Jesus like this.
ni afadhali nife.
It is better I die.
Kwa muda mfupi nimekaa naye,
In a very short time I've been with him.
nimeona uzuri wake.
I've seen his goodness.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Yule binti akaambiwa, sali sala yako ya mwisho.
That's what I was taught to pray the last prayer.
Akapiga magoti akasema, Yesu,
As she knelt down and said, Jesus,
mikononi mwako roho yangu naiweka,
I submit my heart in your hands.
siwezi kukuacha, umenitendea mambo mazuri.
I cannot leave you. You've done good things to me.
Akapiga magoti.
As she knelt.
Baba akiwa amepagawa na mashetani,
When the father or dad was possessed with the demons, he was just trying to shoot.
akamlenga mwanaye, akavuta ile trigger ya kupigia risasi.
He was trying to cock the shotgun.
Alipopiga risasi haikutoka.
When he tried to cock, the bullet could not become
Yule akaona labda hii bunduki na matatizo,
The dad said, maybe this one has a problem.
akageuza kupiga juu.
He turned to shoot at the top.
Alipopiga juu risasi ikatoka pee.
When he tried to shoot the top, it came out pew.
Mama akapiga kelele,
And the mama but shouted and said, wow,
mwanangu amekufa.
my daughter is dead.
Lakini anasema Zeana
But she says, there,
aliona malaika amekuja akashika kwenye bunduki, kwenye mtutu pale,
he saw angels came and hold the shotgun in the hand.
ameziba lile tundu la kutolea risasi.
And he blocked the hole of the bullet where they come out from.
Yule baba alipoona risasi imetoka
And when Daddy saw that the bullet was came out, he cocked again.
akakoki tena, akataka tena kumpiga.
He just wanted to cock the second time.
Alipopiga risasi haikutoka.
When tried to cock, the bullet could not come out.
Akajaribu kupiga kwa mbwa,
He tried to target the dog.
mbwa akapigwa akafa.
The dog was eaten and dead.
Akasema ngoja nikupige tena,
Then he said, I'm here again.
akapiga, risasi haikutoka.
He tried to hit, but the bullet could not come out.
Akatupa bunduki.
I mean, he caught the bullet.
Faida ya kukaa na Yesu,
The benefit of staying with Jesus.
faida ya kukaa na Yesu.
The benefit of being with Jesus.
Biblia inasema hata kuacha
And the Bible says that he will never forsake you.
wala hata kupungukia,
Why? Okay. He will not be, I mean,
hataacha kukusaidia.
he will never leave to help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Zeana mpaka leo yuko Tabora.
Zera up to date is in Tabora.
Siku hizi anaitwa Debora.
Now nowadays she's called Deborah.
Yuko kwenye kanisa la Moravian pale Gulubani.
He's one in a Moravian church in that place.
Ni rafiki yangu sana.
She's a friend.
Ni mmoja kati ya watoto wangu wa kiroho.
She's among the spiritual daughter.
Ana shuhuda nzito.
She has a very powerful testimony.
Kuna wakati wa wachawi wa kule Magiri walisimama kumuua,
There was a time the witch from that place they sought to kill her.
wakamwekea sumu,
And they poisoned her.
alafu akanywa hakufa.
And she drank and she could not die.
Jina la Bwana libarikiwe.
To God be the glory.
Faida za kukaa na Yesu.
The benefit of being with Jesus.
Ninakupa shauri na wewe kaa na Yesu.
And I'm advising you to be with Jesus.
Mtu wa Mungu, kaa na Yesu.
Man of God, be with Jesus.
Usiwe vuguvugu.
Don't be warm.
Uongo. Usiwe vuguvugu.
Don't be warm.
Kaa na Yesu.
Be with Jesus.
Kaa na Yesu.
Be with Jesus.
Yesu anawatafuta watu hao ambao watamtukuza katikati ya watu,
Jesus is looking for those people. Those who glorify in the midst of people.
ili na yeye awatukuze,
So that he can glorify them.
ili na yeye awatukuze, ili na yeye awaheshimu.
So that he may glorify them. So that he may just give honor to them.
Je, akitazama hapa ataona mmoja?
And when I'm looking, I can see somebody.
Akitazama hapa ataona mmoja?
So when he is looking here, will he see anybody?
Akitazama hapa ataona aliye tayari?
When he looks at this place, he will see that somebody who is ready.
Akitazama hapa ataona mtu aliye tayari?
When he looks here, will see or get anybody who is ready.
Hata leo bado anaita.
Even today he is calling.
Mchana wa leo anasema, mwanangu, nipe moyo wako,
Today Jesus says, my son, give me your heart.
nipe moyo wako.
Give me your heart.
Mungu anatafuta mioyo ya watu,
God is looking at the hearts of people.
watu watakaokaa naye, watu watakaozungumza naye.
Those who stay with him. Those who speak or talk to him.
Mungu huwa anapenda kuzungumza na watoto wake.
God likes to speak with his children.
Ndio maana anasema yeye ni Mungu mwenye wivu,
That's why he says that he's a jealous God.
ni Mungu mwenye wivu.
He's a jealous God.
Ndio maana akikuona kama kuna mtu anakusumbua,
And that's when he sees you that somebody is disturbing you, don't be with him.
usikae na yeye. Mungu anaweza akamuondolea mbali.
God will just scatter him from far.
Ndio maana Mungu hakuona shida kumuondoa mke wa Lutu,
That's why God could not see any problem to remove Lot's wife.
kwa sababu alikuwa anataka kukaa na Lutu.
Because he wanted to stay with Lot.
Sijui kama na wewe uko tayari kukaa na Mungu.
I don't know whether you are ready to stay with God.
Sijui kama na wewe uko tayari kukaa na Mungu.
I don't know whether you are ready to stay with God.
Asubuhi ya leo Mungu anataka kukaa na wewe.
Today, God wants to be with you.
Maisha yako ni ya thamani sana,
Your life is so precious.
hata kuacha wala kukupungukia.
God will never leave you or forsake you.
Mungu hawezi kukuacha wala kukupungukia.
God will never forsake you.
Alivyokaa na Danieli na wewe atakaa na wewe.
When he stayed, the way he stayed with Daniel, the way he will stay with you.
Ndio maana Biblia inasema wanaochimba shimo watatumbukia wenyewe, wanaobingirisha mawe
That's what the Bible says. Those who are digging the pit, they'll just enter the same pit. Those
yatawaangukia wenyewe.
It will just fall on them.
Ninajua kuna wakati unapata shida, lakini leo nataka nikufundishe maisha ya ushindi.
I know there is a time you're getting problems. But today I want to teach you the life of victory.
Yuko mtalii mmoja,
There is one of the, yes, visitor.
mtalii visitors. Haleluya!
Amen.
Alitoka Ulaya
You want visitor came from America.
akaja nchi ya Ethiopia.
And he came in Ethiopia.
Alikuwa na punda wake,
He had his horse.
alikuwa na punda donkey, alikuwa na punda wake anayempenda sana.
A donkey. He has his donkey. He loved it so much. It so much.
Alikuwa anamtumia kubeba mizigo
He used to carry it, to carry the luggages, to go here and there.
kwenda naye huko na kule. Siku moja wakati anatembea, kumbe hakujua watu wanaotega mitego walichimba shimo.
One day when he was walking, so he did not know that those who are trapping, they are deep under, I mean, they dug a hole.
Yule punda akatumbukia.
And that donkey fell.
Yule mzungu akatazama punda wake,
That European looked at his donkey.
hakuweza kumtoa.
He could not be able to remove it.
Akajua ya kwamba sasa ni afadhali
And now it's better.
huyu punda nimfukie
This donkey, I bury it
ili nisione uchungu wake.
so that I cannot see his pain.
Yule punda naye ananyanyua macho namna hii,
And that donkey was lifting the eyes like this.
bwana wake hawezi kumtoa.
They could not even remove it from the pit.
Yule akachukua koleo
And he took the spade.
akaanza kufukia,
He started, throwing the sand.
anafukia.
He started throwing the sand.
Yule punda udongo ukiangukia mgongoni,
That donkey, when the sun hit the back,
anakunguta namna hii, alafu anakanyaga juu ya mchanga.
he could just shake its shell, and then he could step on that sand.
Ikawa ndio mchezo.
Like that, I mean, that was the game.
Akifukia
When he was just throwing the sand, the dog was shaking himself, and he could just continue going up.
punda anakunguta, alafu anapanda juu ya mgongo. Kadri anavyokunguta na kupanda juu ya udongo, punda anaanza kupanda juu, anaanza kupanda juu.
The way he continued, he could just come up. That's the way he was going up. Okay, that's why he was going to be surprised.
Kuja kushangaa, punda amekwisha kuwa juu.
The donkey was up.
Haleluya!
Hallelujah.
Punda.
The donkey came up.
Ngoja nikwambie, dunia imekuchimbia shimo, wanataka ufie humo kwa maneno mabaya, kwa maneno ya kusingiziwa,
Let me tell you, the world has done for you. They want you to die there with bad words. With the bad words.
kwa aina za uchawi.
With the witchcraft.
Lakini unachotakiwa kujua, lazima uishi maisha ya punda.
But what you're supposed to do, you are supposed to leave the donkey.
Watu wakikusemea uongo, hebu kung'uta.
When people are lying for you, you have to shake yourself.
Watu wakikwambia masikini, hebu kung'uta.
No, tell the person, you just shake.
Hebu simama leo tunakung'uta. Watu wakisema uchawi, leo nakung'uta.
Yes. Just shake, shake. Yes, shake yourself.
Hebu kung'uta, kung'uta, kung'uta uchawi, kung'uta laana, kung'uta, kung'uta maneno yao.
Just shake yourself. Shake, shake the witchcraft.
Hebu kung'uta, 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 kanyaga, kanyaga.
Shake their names. Shake their words. Shake their words. Shake their words. Shake their words.
Hebu kung'uta, kanyaga, hebu kung'uta, kanyaga.
Step, step on them. Step on them. Shake, step. Shake them, shake them. Step on them. Oh, yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekwambia utakufa masikini.
They said that you die poor.
Hebu kung'uta, kanyaga umasikini chini.
Just shake. Step on it.
Wamekwambia utakufa kwa ugonjwa.
They said that you shall die in illness.
Hebu kung'uta, kanyaga juu ya ugonjwa.
Just shake that sickness and step on it.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wamekwambia hutaolewa.
They said that you not get married.
Hebu kung'uta, kanyaga kutolewa.
Just shake. Step on it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekwambia hutapandishwa cheo.
They said that you not be promoted.
Hebu kung'uta, kanyaga juu.
Just shake. Step on it.
Wamekwambia mume wako hawezi kuokoka.
They said that your husband will not be saved.
Hebu kung'uta, kanyaga juu yake.
Just shake. Step on it. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Yes. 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 Yeah. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Robo sayamama. Robo sheke. Robo. Haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Mwambie leo ni mtindo wa hivi tu.
Tell us today is just shaking.
Leo ni mtindo wa
You just shake it, shake it.
Wamesema watoto wako hawatasoma.
They said that our children do not go to school.
Hebu kung'uta Haleluya.
Just shake them. Shake and stand.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Wamesema utakufa masikini.
They said that you shall die poor.
Hebu kung'uta.
Just shake. Shake.
Wamesema utaenda Ulaya.
They said that you will not go to abroad.
Hebu kung'uta.
Just shake.
Kung'uta.
Shake.
Anza kutembea.
Start stepping.
Ulaya.
Yes.
Ulaya.
Yes. You went abroad.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Leo tunawakunguta wachawi.
Today we are shaking them.
Hebu wakungute wachawi, wakungute.
Just shake them. Just shake them.
Kung'uta, kung'uta.
Shake the witches.
Kung'uta wachawi, kung'uta.
Shake, shake them. Shake them.
Haleluya.
Hallelujah. Shake, shake.
Tunakunguta.
Ah. Yes.
Wamesema huwezi kujenga nyumba.
They said that you not build the house.
Hebu kung'uta hiyo lazima ujenge.
Just shake. That is buried. That is buried.
Tena ghorofa, tena ghorofa.
Shake it. Shake it. Shake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Robo shakaraba. Kuna watu wameweka mawe kwenye vipawa vyako.
Yes. There is some people who have put stones in your gifts.
Wameweka mawe kwenye vipawa vyako.
They have put stones in your gifts.
Wameweka mawe.
They have put stones.
Wengine wamekuja na hapo.
Others have stood tall.
Hebu kung'uta, kung'uta.
That is shake.
Ya.
That is shake, shake, shake.
Kung'uta, kung'uta.
Yes.
Yeah.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana anakunguta. Mimi sijui uko kwenye mazingira gani.
May I don't know in which situation you are.
Ninaona mkono wa Bwana unakusaidia kukunguta.
But I see the hand of God helping you shaking to shake.
Mimi sijui una matatizo gani.
May I don't know the problem that you have.
Ninaona tetemeko la Bwana
But I'm seeing the shaking of God. It is shaking.
linakunguta, linakunguta, linakunguta.
It is shaking. It is shaking.
Ninaona ardhi inafungua kinywa, inawameza watesi wako, inawameza watesi wako, inawameza watesi wako, wanamezwa, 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 wanamezwa.
I'm seeing the earth. It is opening the mouth. And they are fighting and they are swallowing. It is swallowing your enemies. It is swallowing your enemies. They are being swallowed. They are being swallowed. They are being swallowed. They were swallowed.
Ya.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Yes.
unifanye kama upendavyo.
Yes, Lord Jesus.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Oh, yes.
Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nifinyange Yesu, nifinyange Baba, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu,
Nakuhitaji, unifanye kama upendavyo.
Inawezekana hujaokoka,
It is possible that you're not saved.
inawezekana hujaokoka, lakini nimekuambia umuhimu wa kukaa na Mungu.
It is possible you're not saved. But I've told you the importance of staying with God.
Nimekuambia jinsi wengine walivyoshinda
I've told you the way others were defeated
na wengine walivyoshinda, na inawezekana uko hapa ama uliokoka ukarudi nyuma.
and the way others defeated. And it's possible that you are here. Maybe you are saved and you became backslidden.
Mungu anapoleta neno lake huwa hakosei.
When God brings his word, he Doesn't go astray because he loves you.
kwa sababu anakupenda. Na mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani,
And I'm the sound, the voice of God.
nimetumwa kumvunia watu Mungu.
I'm sent to come and reap for God.
Yoyote ambaye hajaokoka
Whoever is here not saved, and you're here,
na uko mahali hapa na Yesu amekuona,
and Jesus has saw you.
hebu pita mbele huko tu tuombe pamoja na wewe.
Just come across here. We pray together for salvation.
Pita mbele chapchapu, pita mbele chapchapu,
Just come in front here very fast. Come in front here very fast.
pita mbele chapchapu.
Come in front very fast.
Ni muhimu sana.
It's very important.
Unaweza ukakataa,
You may refuse,
lakini huwezi kukataa hukumu inayotokana na Mungu.
but you cannot refuse the judgment that comes from the Lord.
Uzuri ni kwamba Yesu anaona.
The goodness that God or Jesus sees is a God of jealousy.
Ni Mungu mwenye wivu, anataka kukaa na watoto wake.
He wants to stay with his children.
Hatua ya kwanza ya kukaa na Mungu
The first step to stay with God is to get salvation.
ni kuokoka. Kama upo na bado hujaokoka, hebu njoo tukuombee.
If you're there and you're not saved, please come in front of you and pray for you.
Ni nafasi yako, ni nafasi yako.
Yeah. We are giving you the chance. It's your chance now to receive Jesus.
Haleluya, haleluya. Mimi sijajifundisha kubembeleza,
Me, I've not taught myself to persuade,
lakini nimefundishwa kuwaambia watu
but I'm taught to tell people.
ni kwa faida yako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Nyosha mkono wako, simama.
Thank you, Jesus.
Sikiliza niseme maneno haya.
Yes, Lord.
Inawezekana wewe ulikuwa kama mbuga iliyopasuka pasuka,
Yeah, it might be that there's something that is just broken and broken.
ardhi iliyopasuka pasuka,
The land that is, I mean broken, broken.
yes, ambayo hufai kwa chochote.
Yes. Whereas you're not worthy for everything.
Lakini leo ninataka nikwambie,
But today I want to tell you
neema ya Mungu inaweza kukunyunyizia
that the grace of God can come upon you.
ikawa kama mvua juu ya maisha yako,
And it comes like a shower of rain in your life.
alafu ukafaa kwa kila kitu.
And then you become a beneficial in everything.
Wakati unaimba huu wimbo na mimi, hebu fikiria maisha yako, ni eneo gani limekuwa kama mbuga?
When you are singing this song with me, just think of your life. Which side or which part has become as a forest or desert.
Haleluya.
Amen. Thank you.
Uninyunyizie maji. Simama kwa miguu yako, imba huu. Za ukame, huachi uninyunyizie nyakati za ukame.
Father, in the name of Jesus, I thank you for these people.
Ninakushukuru kwa watu hao, wale ambao wako hapa na wale wanaonitazama kule waliko.
Those who are here and those who are watching us through the media.
Mungu anakupenda, Mungu anakupenda,
God loves you. God loves you.
Haja ya moyo wako pale ulipo, pale ulipo, ile neema iliyopo hapa iwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza ukombozi.
May God give you the desires of your heart. Wherever you are, wherever you are. That grace which is here, we release it to you in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare deliverance.
Na Mungu kuanzia leo akutengee muda wa kukaa naye katika jina la Yesu.
And God, from today, may you keep your side time to be with Him. In the name of Jesus.
Ninatangaza ulinzi, ninatangaza ulinzi, ninatabiri mafanikio na kumjua Mungu kwa jina la Yesu.
I declare protection. I declare protection. I prophesy victory and knowing God. In the name of Jesus.
Yasiyowezekana yaanze kuwezekana kuanzia sasa
All things are possible. Then let them start to be able to from today.
kwa jina la Yesu.
Amen. In Jesus'